Kwenye surati Talaq aya ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia kwa kusema hivi, maana kaanza na ahkam zinazohusu masuala ya talaka. Fa idha balagna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, mtakapo wanawake watakapofikia muda wao wa eda umemaliza, amueni moja kati ya mawili kwa uchamungu kabisa na kwa wema. Yani huna haki ya kuamua utakavyo. Yani eda inakaribia kumaliza. Sasa wanaume wengine wanafikiria huyu mwanamke huyu jeuri sana, anasumbua kweli kweli. Sasa bwana, bora nimrejee. Anasema moyoni mwake, anasema na moyo wake, bora nimrejee. Maisha mwana na hamu sana, bora nimrejee. Sasa nikisha kumrejea huyu atasumbuka tu, na itabidi lazima akae miezi, itabidi ndio kama kumwacha nimwache tena talaka ya pili, sawa eh? Alafu ndio aje akae eda tena. Alafu kama kuna mwanamume anamwashua kama hivi kama hivi, basi huko, lakini hapa bado, ngoja nimrejee tena. Ni haramu, sawa eh? Kwa aya hii na kwa aya 231 kwa faida tu ya surat al-Baqara, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Sasa na aya hii na hii sawa sawa. Hii huku imesema faamsikuhunna bima'ruf, huku imesema hivyo hivyo faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. Huku ametumia neno sarrihuhunna bima'ruf, alafu ikasema wala tumsikuhunna diraran litatadu, wala usije ukafanya kosa hili ukaamua kuwa unamzuia ili kumdhuru tu, badala kuwa muda wake wa eda umekaribia kumaliza, sasa unamkomoa na wewe huna shida naye tena, sawa eh? Sasa talaka hazikuwekwa kwa kazi hiyo. Wewe kama mwanamme hukupewa nguvu hiyo, pawa hiyo ya kuacha kurejea ili uchezee sheria. Hiyo ni dhulma kubwa sana utafanya, sawa eh? Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, atambua anayefanya hivyo, mwanamme yeyote anaitumia talaka kwa njia ya kumdhuru mwanamke, faqad dhalama nafsa, ameshaidhulumu nafsi yake kwa kuihatarisha kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, na amemdhulumu yule mwanamke. Na Mwenyezi Mungu anasema kupewa nyinyi hii pawa ya kufanya haya maamuzi ya kuacha, ya kurejea, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, ole wenu, ogopeni kabisa, msichukue aya za Mwenyezi Mungu, ahkamu alizoweka Mwenyezi Mungu mkawa mnazichukua yani huzwa, kejeli, istihza, dharau, unafanya utakavyo. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, na aliyokushushieni ya kitabu na hikma. Yaidhukum bi, Mwenyezi Mungu anakuaidhini, Mwenyezi Mungu anakuaidhini. Wattaqullah, mcheni Allah. Waalamu anna Allah bikulli shay'in alim. Usidhanie kuwa wewe una dhamira mbaya katika moyo, Mwenyezi Mungu hajui. Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim, mcheni Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Hii ni faida tu tumeitaja hapa kwa sababu imekuja tu hapa kwenye hii aya, tumeitaja tu hii faida, lakini sio mada yetu. Sawa eh? Tulichokuwa tunakionesha hapa kuwa maana tulikuwa tunazungumzia isma kwa upande hawa madhhabi ya Shia Jaafaria au Shia takriban wengi wanazungumzia hivyo, sawa eh? Ya hii isma tunazungumzia hii isma vile tunavyoamini kuwa ucha Mungu unaweza ukakupa isma, lakini sio hiyo isma ya mtume. Sio, tumefahamiana? Ni taufik ya kufanya kheri, kuepuka machafu, kusamewa, kupewa tasdidi alqaul na mfano wake, kusahilishiwa, kutanuliwa maisha yako. Na ndio maana tukaleta aya hii, sawa eh? Na tukaonesha mifano ya hivi vitu alivyovitanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ucha Mungu.
Sio kitu ambacho mtu mwingine anaona, mcha Mungu kitu kimefichwa sana, vipi nitakuwa mimcha Mungu? Shekhe, fuata hizi amri na haya makatazo yaogope. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio huko. Kaona da kweli bwana, da tumeambiwa bwana hizi talaka bwana tusichezee bwana. Kwa hiyo ukajizuia na zile dhamira zako mbaya zote ukaziweka pembeni, ukaogopa da kweli huyu mwanamke hajui na mimi naweza nikamlaghai kwa maneno, lakini Mwenyezi Mungu anajua dhamira yangu. Ukaogopa hilo, maana wewe mcha Mungu. Kwenye hilo hapo umepatia. Tumefahamiana? Kwa hiyo faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf wa ashhidu dhawi adlin minkum wa aqimu shahadata lillah dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tumekuja kwenye aya hii ili kuonesha maneno haya.